Ugaidi na misimamo mikali ni tisho kwa jamii sio tu ya humu nchini bali pia ile ya kimataifa kwa kuwa hauna mipaka maalum. Mara nyingi vijana hujipata wanaingia kwenye makundi hayo kwa urahisi, hasa kwa wenye misimamo mikali wanapotumia dini, siasa na masuala mengine ambayo yanagusa nyoyo za vijana. Ili kukabiliana na athari za makundi haya, shirika la Kenya Community Support Center limekuwa mstari wa mbele kuwafundisha vijana kuelewa njia, mbinu na mikakati ya makundi yenye misimamo mikali humu nchini.
We concentrate so much on looking at how people can radicalize you. But have you ever taken time to ask yourself,
Tunachukua muda mwingi tukijadili jinsi unavyoweza kufanywa mwenye msimamo mkali. Lakini ushawahi kujiuliza kama hisia zako mwenyewe zinaweza zikakufanya uwe mwenye msimamo mkali? Ushawahi jua kuwa unaweza kuwa gaidi bila ushawishi kutoka nje? Hivyo, tunapojadili kuhusu makundi yenye misimamo mikali, jiangalie ndani yako. Kuna msemo wa Kiafrika unaosema kuwa kama hakuna adui wa ndani, basi adui wa nje hawezi kukushinda.
look at within ourselves? I want you to write down this. Okay? There is an African proverb which says, if there is no enemy within, the enemy without cannot defeat you. If there is no enemy within, the enemy outside can never defeat you.
Inaaminika kuwa kwa kutoa mafunzo haya, vijana wanaweza kujiepusha na makundi haramu na kutumia mbinu za amani kutatua matatizo yanayowakabili bila kuzua vurugu.
Get close to someone who is selling perfumes, the chances is to get close to someone who is selling
Ukijiambatanisha na watu wazuri, hata wewe utakuwa mzuri. Ni kama marashi tu. Ukikaa karibu na mtu mwenye marashi, hata wewe pia utanukia vizuri, hata ingawa huna pesa. Lakini ukikaa palipo na muhunzi, cheche za moto zitakurukia na kutoboa-toboa nguo zako, hata kama wewe si muhunzi. Kwa hivyo, kuwa mwangalifu. Mahatma Gandhi alisema kuwa ni bora kukaa binafsi milele kuliko kuwa katika kundi la watu wabaya. Kwa hivyo, tambua marafiki wako. Hii ni kwa sababu marafiki hukufanya uwe mshirika wao na unawapenda na kuwa kama wao, na kabla hujatambua unakuwa kama mmoja wao.
to radicalize you. Greatest weapon that terrorist or radical organization.
Dr. Othman Muhajid amekuwa mstari wa mbele kuwafundisha vijana kutoka maeneo bunge manne ya Mombasa kuelewa nia na malengo ya wanaowasajili vijana. Inatarajiwa kuwa vijana watawafundisha wenzao kuhusu kuweka amani na hivyo kuiwezesha jamii kuwa salama.
We all need to understand that the terrorist, extremist and radical organization intend to achieve is to affect political, social, economic or religious change through the use of fear and intimidation. Through the use of fear and intimidation.
Tunastahili kutambua kuwa wenye misimamo mikali hutaka kuleta mabadiliko katika siasa, kijamii na kiuchumi kwa kutumia uoga na vitisho. Silaha kuu wanayotumia ni uoga mwingi. Wanaweza kuteka, kuua, watumie vipulizi na aina nyingine yoyote ile ya silaha ambayo inaweza kuua. Hawajali ni hasara gani itatokea, ni watu wangapi watafariki, ni watoto wangapi wataachwa mayatima, mradi tu wametimiza malengo yao.
These are people who want to achieve their goal by any means. They don't care how many people will have to die. They don't care how many people will have to pay a very expensive price. They don't know how much damage will be done on the mother nature. They don't care how many children will die, how many women will die, how many pregnant women will have to. They don't care about anything. The humanity. When you go through their training manuals, it's like it literally removes you, the human inside you. It removes the human inside you. And instead it replaces it with the devil. Therefore, you see everybody through the eye of a devil. Remember when we were discussing about the persuasive skills that most of the time they use.
Mafunzo yao hutoa ubinadamu katika mtu, na kila kitu unachokiangalia unakiona kina ushetani ndani yake. Kumbuka, wanatumia mbinu za kubembeleza, na kila wanaporudia rudia ujumbe inakufanya uone kile kitu kikubwa kama ambacho hakiwezi kukushinda.
Wanafanya uone Al-Qaida au Al-Shabaab ni makundi yenye nguvu ambayo hayawezi kushindwa.
That's the strategy of making people see like we have the strength. Al-Shabaab, Al-Shabaab everywhere, the CDs, the media, and so on and so forth. And therefore the young people think that this must be a very well-organized network. Repetition. I pledge to be a positive person and positive.
Ninaahidi kuwa mwenye nia nzuri na mwenye kubadili watu wa familia, marafiki, wafanyakazi wenzangu na jamii kwa jumla. Ninaahidi kuwa mwenye nia nzuri na kutabasamu, kucheka na kuwatia moyo na furaha walio karibu nami. Ninaamini kusimama kidete licha ya mabaya yanayonizunguka. Nikizungukwa na kufa moyo, nitajitia moyo. Nikikabiliwa na uoga, nitachagua imani. Nikitaka kuchukia, nitachagua kupenda. Ninapotaka kuwa na machungu, nitajaribu kuwa bora. Nikikabiliwa na changamoto, nitatafuta mbinu za kujifundisha na kukua. Nikikabiliwa na ugumu, nitatafuta mbinu. Nikikabiliwa na machungu, nitaamua kuwa mkakamavu. Ninaamini kuwa siku zangu bora zaidi ziko mbele yangu wala siyo nyuma yangu. Ninaamini kuwa hapa kwa sababu, na lengo langu ni muhimu zaidi kuliko changamoto. Ninaamini kuwa nia nzuri inanifanya sio mimi tu kuwa bora, bali pia wale wanaonizunguka. Kwa hivyo, leo na kila siku nitakuwa mwenye nia bora na kujaribu kuufanya ulimwengu kuwa bora zaidi.
In the world. Thank you.
Vijana walionufaika na mafunzo ya mradi wa Kataa Kutumiwa wanasema wamewabadili mawazo na kuwawezesha kujitambua na hata kuanzisha biashara zao.
Organizations.
Kwa majina naitwa Kasim Juma, natoka Likoni. Kwetu Likoni ndio la kulikuwa shime kubwa ya au tuseme hotspot ya MRC, lakini twashukuru kutokana na trainings tuliopokea, tumeweza kuwezesha wenzetu kujua nini chafanyika na yapi malengo makuu ya MRC, na sio ati kupigania jimbo letu au nini, ilikuwa ni issue zao binafsi.
Nilifundishwa about vile tuweza jibadilisha sio wenyewe kimapato. Na before nije kwa hizi forum, tulikuwa pesa zangu nilikuwa natumia vibaya. But sasa ukienda katika ile sehemu ambayo natoka Changamwe, hasa pale kwetu ambapo tuko center, tumefungua car wash na imeweza kusaidia vijana zaidi ya 10, na ni mimi ndio nilianza baada ya hizi forum. Second thing, 2 weeks back tumekuwa tukija Kongowea kuchukua machungwa na ndizi hapo hapo kwa car wash tuweka kando. Mtu akioshwa gari yuweza kaa pale kando akila ndizi, ambayo ni success story na pia imemotivate watu wengi na youth wengi wameweza kujitokeza. Imesaidia youth zaidi ya 10 ambao walikuwa ni jobless.
Kulingana na hizi forums zimenijenga mimi mwanzo, mimi mwenyewe nikajikubali vile nilivyo na nikajua hakuna mtu aweza kanibadilisha, ni mimi mwenyewe kubadilika. Nikawa sasa hizi nikipata na mimi nafundisha wenzangu. Mujahidini is my facilitator, lakini na mimi nikifika kwa ground mimi ndio facilitator. Sasa ikanipatia nguvu ya kuwa I can do it as he can do. Alafu another thing, mwezi wa tatu nilienda Nairobi. Nilipofika Nairobi, baada ya kuwa tushasoma about the devolved government devolution that the other day, nilipokwenda Nairobi nikaona instead ya kuwa mimi nitakuwa kwa jamii niwe naelimisha watu, kwa nini mimi nisifungue tenda? I open my own enterprise. I'm looking for tenders from the county governor, nipate nijisaidie mimi na nitaisaidia wenzangu ambao wako ready to learn more.
From the constituencies that we are coming from, so that we reach out to more youth. Eh? And I will also be looking for the same trainers. Are they there? To the constituency? They are there. You are confident enough.
Kwa mkurugenzi wa shirika la Kenya Community Support Center Bi Phyllis Mwema, mradi wa Kataa Kutumiwa umekuwa muhimu katika kuwafanya vijana kutambua mchango wao wanaoweza kutoa katika jamii.
As a religion, and because this is a majorly Islamic region, they have found that as a very good ground for them to operate, more so targeting the young people who don't.
Pwani ni eneo ambalo ni la Kiislamu na wenye msimamo mkali.
Wanaona kuwa ni eneo zuri kuwatumia vijana ambao hawaelewi. Mara nyingi wanatumia mahala pa kijamii kama vile misikiti, ambapo hujifanya ni wahubiri wageni na kuwafundisha vijana ambao hawaelewi masala ya kidini. Kataa Kutumiwa ni mradi unaotumia mbinu kama vile mabango na redio na mtandao kuwafikia vijana na jamii kwa ujumla, kuonyesha vile kila mtu anaweza kuathirika. Tunafurahi kujua kuwa vijana wamefahamu kuhusu makundi haramu na wanaweza kutumia mbinu hizo kukabili wenye misimamo mikali.
And how radicalization can really affect our social fabric, our economy, and even our political destiny. We are happy to report that today being the final forum, we have built enough capacity amongst the youth leaders. We have created awareness, and the youth have actually come out strongly to challenge people who use religion as a standpoint. We have also realized that extremists,
Ninatambua kuwa wenye msimamo mikali siku hizi pia wanaangazia sio tu vijana wa Kiislamu, bali pia wanatumia vijana wa Kikristo wafanya waingie katika makundi haya. Wanawafundisha na kisha kuwaunga na makundi haya. Hata hivyo, nina furaha kujua kuwa idadi ya vijana wanaojiunga na makundi haya inapungua.
we are happy to note that the levels of radicalization are going low.